Kwa majina naitwa Joshua Kahora Irungu. Na niseme mimi ndiye nilikuwa mwanzilishi wa hii county kama gavana wa kwanza, na sasa watu wa Laikipia County wameonelea ni ya kwamba ni mzuri wanirudishe tena na niweze kuwa mtumishi wao mara ya pili, na kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kuwashukuru wote wana Laikipia kwa sababu ya kunipatia hii nafasi ingine niweze kuwa mtumishi wenu. Mimi leo hii tumekuja hapa hospitali. Nimekuja hapa hospitali baada ya kuwa na mikutano mingi sana na wale madaktari wote walifutwa, wale walifutwa consultants, experts, wale walifutwa miaka 3 iliyopita, na wameumia, watu wetu wamelia kwa sababu ya kufuta madaktari. Nimekuwa na hizo mikutano, nimekuwa na mikutano na wale wanaajiri ile County Public Service Board, nikakuwa na union ya madaktari, na leo nikasema jana nikashida kule Nanyuki Teaching and Referral Hospital. Leo nimekuja nikashida hapa, tumezunguka na madaktari, wamenionyesha kila mahali, tumesikia hata kilio kwa laini, wagonjwa hata kwa ward, wengine nimekuta wamefugiwa kwa sababu ya bills, na tumewaokoa, nimesema waende nyumbani. Na kwa hivyo haya mambo yote tumeyafanya kwa sababu ni lazima wakati tunapatia watu wetu huduma tuwapatie tukiwa tunaongozwa na utu ndani yetu. Kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kusema kati ya yale mambo yote tumeyasema na tumeona na tumekubaliana ni ya kwamba kuna wale nurses wetu na madaktari wetu na clinical officers wetu wote madaktari wale wako under contract, tumesema ya kwamba tutahakikisha kuanzia mwezi wa 9 wote tutaweka under permanent and pensionable scheme. Sio wasikue watu ati wanagojea miezi 3 urenew contract. Hata mambo ya career development haiwezekani, haitawezekana ikiwa watu wetu tunaweka under contract. Na kwa sababu hatuna nia ya kufuga hospitali hivi karibuni, kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba tutaweka wakuwe permanent and pensionable. Kwa hivyo hiyo ni kitu kimoja tumekubaliana. Ya pili, tumeenda hata store ile nilijenga wakati wangu wa kwanza nikiwa gavana, ile store ya kuweka dawa. Na mimi nataka kuhakikisha watu wa Laikipia County, nimeona unaenda kwa kila department ya madawa unaona dawa kama 88, 100 hakuna zile dawa zitahitajika. Lakini tunaweza kwenda kule uone kama kumejaa zile cartons ni za cotton wool, ni za magloves, ni za vile vitu vingine na madawa aina moja. Kwa hivyo ile dawa, na ndio unaona hata hospitali, hata wakati nimeenda kwa laini unakuta wagonjwa wakisema kwamba gavana, tununulie dawa, hakuna dawa hii, hakuna dawa hii, hakuna zile dawa za muhimu, hakuna. Na kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba mnafaa kunipatia wiki moja mbili, wakati nikiapishwa nichukue mamlaka ya kaunti hii, tutahakikisha hizo dawa zile sisi tulikuwa tunaambiwa twende tununue huko nje, hatutakuwa tunanunua. Kwa sababu ya nini? Kuna hizo supply tutaleta, na tena nitarudisha zile pesa hospitali zinapata kutoka kwa zile services. Zile pesa tunalipa kwa wakati huu zinaendaga kule kwa kaunti, zikienda kule zinapatiwa priority zingine, na ndio unaona hata hapa kuna wakati mwingine unaambiwa enda nunua cotton wool, enda nunua hii, enda nunua shindano. Ile hospitali inafaa inunue wakati wote. Na kwa hivyo tukaamua ya kwamba hizo pesa tunaokota kwa hospitali kuanzia mwezi wa 9 zote tutakuwa tunazitumia kutoka hapa, tutarudisha hapa. Ndio mambo mengine mnaona hata uchafu iko hapa, hospitali inaweza chukua CEO na administrator na timu yake wanaweza kuamua ni nini wanaweza kufanya, na ndio ile ingine ya kutoka kwa Exchequer ile tunapatiwa na national government ikuwe ni ya kuongezea kukuja kutengeneza wards zingine, kuongezea laboratory, kuongezea machineries, lakini mambo hii kidogo kidogo hospitali inaweza kusimamia. Ni aibu sana kusikia hata ya kwamba ati kuna mambo kama laboratory kama kwingine hatuwezi kufanya kwa sababu ya bill ya hospitali. Hiyo ni aibu sana kwa serikali. Na kwa hivyo, na hiyo ni mambo ile pesa serikali wa hospitali ikiambiwa itumie kutoka pale inaweza kusimamia bill ya hospitali, ya stima, bill ya maji, hizi kidogo kidogo wanaweza kujisimamia. Na ndio watu wetu, hakuna wakati ningetaka kuona watu wa Laikipia County ati wanapelekwa ati wanaambiwa kwamba edeni unapimwa, unaambiwa enda kwa laboratory iko nje town ati upimwe ulete results, au unapigwa picha kutoka kule ulete picha. Tunataka kuhakikishia watu wetu ikiwa ni picha, ikiwa ni laboratory, zote zitakuwa zinafanywa hapa, kwa sababu zile vifaa zinafaa zinatakana zifanywe, tutazifanyia hapa, tutanunua supplies na tuhakikishe haya mambo imefanyika. Ile miradi mingine imesimama. Ile miradi imeanzishwa na imesimama. Tunataka kusema ya kwamba nitaongea na hao contractors tuweze kukubaliana vile watalipwa.
Kwa sababu wamesimamisha kwa sababu ya kukosa kulipwa. Kwa hivyo nitaongea na wao tuhakikishe tumewalipa, kama gavana niwalipe na ndio waendelee na kazi. Kwa hivyo ningeomba hata wale contractor, wale wananisikiliza na wale wanajua ya kwamba wako na jukumu yeyote ya kufanya kazi kwanza kwa hospitali, either in terms of supplies or in terms of kumaliza mijengo ya hapa, wakuje wanione, tukubaliane ya kwamba, kwa sababu nataka kumhakikishia kwamba nitamlipa na nyinyi mrudi kwa kazi, muendelee na kumaliza hizo miradi, watu wetu wapate zile services inafaa kufanywa. Kwa hivyo hiyo ni kati ya yale yote tumekubaliana, na najua kwamba ni mengi watu wetu wa Laikipia tutaendelea kuzungumzia, lakini nimhakikishia kwamba kesho yenu itakuwa bora kuliko leo hii. Mungu awabariki na mtende mema.